Na tangu kuanza tetesi za kwamba Tanasha Donna amejifungua ili na lile ni muda mrefu sasa, lakini mpaka sasa hivi hatujaona matokeo yale ambayo yanastahili kwamba huenda ni kweli wamebahatika kweli kupata mtoto, kwa sababu hata vile ilivyokuwa birthday yake ile tarehe 7 ya mwezi wa 7 walisema wenyewe kwamba bado miezi michache kujifungua, na kadri miezi hiyo ilivyohesabiwa ni kwamba ilikuta katika mwezi wa 9 kwamba huenda ni kweli Tanasha Donna atajifungua, na walisema kabisa kwamba DNA imesema, I mean, ultrasound imesema kwamba atajifungua mtoto wa kiume. Sasa ni muda sasa na masiku yanazidi kutembea, japokuwa mengi sana yanasema kwamba huenda watu huyu mtu amejifungua ila tu hataki kusema ukweli na vitu vingine kama hivyo. Sasa mimi unajua kuna kitu ambacho najiuliza. Hivi unajua kama mimba isivyofichika, kwa sababu awali Tanasha Donna alikuwa anaficha ujauzito kwamba hana mimba, hata akiulizwa anasema oh, nimenenepa tu, I mean Tanzania imenipenda na vitu kama hivyo. Lakini kadri siku zilivyozidi kusogea ndipo lile tumbo lilivyokuwa linaongezeka na hata yeye mwenyewe vile vile kujiweka huru kabisa na kutoficha kitu chochote. Sasa kama mimba haifichiki, je, mtoto unaweza ukamficha? Kwa sababu hauwezi ukaposti TBT all the day, yani kila siku ukaposti tu picha zilizopita, picha za nyuma tu, yani kwamba ushajifungua lakini bado unaposti picha zifu kama ni mjamzito. Ni kitu ambacho ipo siku utachoka. Lakini vile vile kuna wale mapaparazi huwa wanajua sana kudadavua dadavua. Mpaka sasa hivi hakuna mtu anayejua kweli kama huenda Tanasha amejifungua kweli au ni la, ila story nyingi kwa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha kwamba kama design fulani hivi Tanasha Donna amejifungua. Ilikuwa ni tarehe 11 ya mwezi wa 9. I mean, watu wengi sana walianza kupost hata kwa Instagram walipata kuongelea sana kwamba Tanasha amepelekwa Aga Khan kwa ajili ya kujifungua, hata mawifi zake na watu wengine walikuwa karibu naye zaidi, na ikajulikana kwamba amejifungua mtoto wa kiume. Lakini Tanasha akaendelea kukanusha na hata Diamond hakusema kitu chochote kuhusiana na hilo. Ghafla bin vu, I mean, kuna picha ambayo imepostiwa. Tanasha Donna mwenyewe ameposti hiyo picha huko Instagram ikionyesha kabisa kwamba yuko na tumbo flati. Yani tumbo kabisa ni flati, kwamba yani yeye tayari ameshajifungua. Lakini I mean, kwa design nyingine alikuwa anakanusha. Sasa sijui kama hii picha nayo ni TBT au ni kwamba ni kweli ameshajifungua, kwa sababu imetumwa kama masaa fulani hivi yaliyopita. Na kama sio siku ya jana, ni kama siku ya jana hivi. Akaandika pale Tizi rebrand season very soon. Kuna wimbo ambao anatarajia kuutoa very soon. Akaweka pale kapicha kake. Sasa hatuelewi kama ni kwamba tayari amejifungua ila katumbo ndo vile ni tumbo limerudi kwenye hali ya kawaida, au hiyo ilikuwa ni awali kabisa kabla hajawa mjamzito. Ni vitu ambavyo kwa kweli ila kuna kitu ambacho amekiposti. I mean, kuna mtu ambaye alimuuliza, I mean, huyu Huda anayefahamika kwa jina la Huda the Boss Hick, akamuuliza Tanasha, lol, how was my baby boy coming along? Tanasha akasema he is waiting on aunt to come to visit. Kwa unavyo tu, yaani unavyoona tu design fulani hivi ya hii chatting au hizi conversation, unaona kabisa yani kama Tanasha ameshajifungua, sababu mpaka kumwambia hivi anasubiri tu auntie yake aje kumtembelea, huenda kuna kitu labda. Sasa kuna utata kwamba Tanasha huenda tayari amejifungua. Lakini kwa upande wake the Original East amesema kitu fulani hivi, akasema kwamba huyu atawapostia TBT mavideo ya kutosha ili tu mseme bado hajajifungua. Kwa maana hiyo hapa anamzungumzia Tanasha kwamba ataposti TBT nyingi, ataposti mapicha kibao ya kutosha tu, mavideo kibao ambayo ni ya nyuma, sio sasa hivi, sio ya sasa hivi, yani ili tu mseme bado hajajifungua. Akaendelea kusema kwamba halafu sasa I mean, tulivyoharibia kiki yao walivyoenda Aga Khan kujifungua, hapo watakuwa wanapanga kumtumia mtoto kwenye video ya Mondi, kwa hakuna kiki mpya watakayokuja nayo. Akaendelea kusema kwamba siku mke wa Romy na Esma walipoenda kumvisit Tanasha Aga Khan, nikaandika huo ombea hapa, walikuwa so quick kukanusha na video za kudansi zikapostiwa, yani kwamba mke wa Romy Johnson ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz pamoja na Esma ambaye ni dada wa Diamond walienda kumvisit, yani kumtembelea Tanasha alipokuwa hospitali Aga Khan. Maana inaelezeka kwamba Tanasha alipelekwa Aga Khan, yani ina maana kama kujifungua kweli, ina maana mtoto amejifungulia pale hospitali Aga Khan jijini Dar es Salaam. Akasema nikaandika huo ombea hapa, walikuwa so quick kukanusha, yani kwamba zilivyopostiwa tu zile habari za kwamba Tanasha yuko Aga Khan ameshajifungua mtoto wa kiume, wao ya familia walikuwa haraka sana kukanusha kwamba Tanasha hajajifungua. Akaendelea kuandika kwamba anyway, hayo yote tuachane nayo. Swali ni kwa nini tarehe ya mtoto alivyozaliwa tulifichwa, na je, kwa nini wanashughulikia vibali vya kumsafirisha mtoto Marekani? Kwa hapa tunahisi tu kwamba huenda alizaliwa ile tarehe ambayo tulipata fununu fununu kwamba Tanasha ameenda Aga Khan Hospital ambayo ilikuwa ni tarehe 11 ya mwezi huu hapa wa 9. Sasa bado haijajulikana kwa sababu hata tarehe imefichwa. Wao walisema tu mwezi wa 9, huenda baada ya miezi kadhaa anaweza akaamini akajifungua. Watu wakawa baada ya kupiga mahesabu yao kichwani huko, kwa sababu mtu unapoambiwa mimba miezi 4, ina maana hapo wewe mwenyewe unaweza kupekesha kichwa kwamba mimba ni inakaa miezi 9 ndo mtu anajifungua. Kwa kama miezi 4 ina maana bado miezi 5. Sasa kipindi kile mwezi wa 7 ilikuwa mimba ya miezi 7, ina maana bado miezi 3. I mean, kwa hiyo ni kama mwezi wa 10 hivi around ni mwezi wa 9 hivi mtu atakuwa kama tayari amejifungua, na ndivyo watu wanavyozidi kuamini. Kwa hiyo ndio maana mtu anakuwa macho muda wote, kwa sababu anajua hizi ndo tarehe huenda za kujifungua kwa Tanasha. Utakuta mtu anapost hata vitu vingine ambavyo sivyo, yani ile kuhisi hizi tu kwamba leo huenda nikifungua tu Instagram nakutana na habari ya Tanasha kujifungua, wakati ni kitu ambacho hata familia inaelekea haitaki kusema ukweli kuhusiana na haya mambo, japokuwa Tanasha naye amepost hiyo picha ambayo kwa kweli ina utata kwamba na hii ndo inaaminisha kwamba huenda Tanasha ni kweli amejifungua, japokuwa familia tayari mwenyewe vile vile hajasema kitu chochote. Hiyo picha design fulani inaonekana kama TBT hivi jamani, kwa sababu mtu anaweza kujifungua jana au juzi design fulani hivi hawezi akawa na muonekano kama, but anyway, hivyo ndivyo habari zinavyosemekana kwamba huenda Tanasha amejifungua, na ifahamike kwamba hawa watu mapenzi yao yalichipukia mnamo mwishoni mwa mwaka jana, ndipo tulipopata kuona, ndipo tulipopata kusikia kwamba Diamond Platnumz anatoka na mdada wa huko nchini Kenya ambaye ni mtangazaji. Baada ya kuzidi kufuatilia na wakaweka sana open sana mahusiano yao, na hata Tanasha alipohojiwa alikuwa wazi sana kusema kwamba anadate na Diamond. Hakujali madhaifu aliyokuwa nayo, hakujali kitu chochote ambacho kilikuwa kinazungumzwa juu ya Diamond. Sasa ndio mapenzi ya dhati, na akakubali vile vile kuzaa na Diamond hata kabla ya ndoa, wakati ni kitu ambacho tayari ameshashuhudia wanawake wengine wote huko wawili tayari walishazaa na Mondi, na vile vile hajawaoa, japokuwa zilikuwepo hizo rumors kwamba tutafunga ndoa baadaye na vitu vingine kama hivyo, lakini hakuna kitu ambacho kilifanyika baada ya hapo. Sasa unapata kujua kwamba Tanasha ni kiasi gani ana upendo au ana pendo la dhati kwa Diamond Platnumz, amini kwa kuvumilia yote mpaka sasa hivi kuamua kumzelea. Ni mengi sana mtasema au ni mengi sana atasemwa, lakini ukweli utabaki pale pale, wanaujua wenyewe kwamba huenda Tanasha amejifungua au la, na kama ni kweli amejifungua basi tutazidi kuhabarisha na tutaona, maana hakuna kitu ambacho kinafichika duniani. Kitu ambacho tumeshindwa tu kufuata labda ni ule King Bae wa Zari, ndio kitu ambacho tumeshindwa kukigundua kwa haraka na kupenda kumfumua haraka, unajua kwa. Lakini habari ndiko ilivyo, ndivyo ilivyo hivyo. Tanasha huenda amejifungua na hatujui ni kitu gani ambacho kinaendelea, ila ni fununu tu ambazo watu wengi sana wanazisema kwamba huenda ni kweli inaweza ikawa hivyo. Sasa hatujui ukweli ni upi. Anyway, tutazidi kuhabarishana kadri siku zinavyozidi kwenda. Usisahau kufollow ama kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kucomment na kulike pia kwa habari nyingine zaidi ambazo tutazidi kukuhabarisha, kwa habari nyingine zaidi ambazo tutazidi kuzipata kuhusiana na Tanasha, lakini vile vile ama ni kuhusiana na mastaa wengi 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 wengine zaidi. Ni nini maoni yako juu ya hili? Uta drop comment yako kwamba huenda je, ni kweli Tanasha amejifungua, na kama ni kweli kwa nini wana hide? Wewe unahisi hii tabia ya kuficha ficha kwamba amejifungua afu unaficha, unataka kumsafirisha, unataka kumtoa baadaye kwa ajili ya kiki yako mwenyewe, unahisi ni sawa au mastaa wanakosea wapi? Uta drop comment yako. Sina la zaidi, Bari Joseph, nikutakia wakati mwema.
Touch of Register.